Mwalimu, na mwenyewe akasema innama buithtu mualliman muyassira, kwa hakika mimi nimetumwa kwenu ni mwalimu tena wa kufikisha kwa wepesi. Alisema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akamtuma mtume huyu awe ni mlinganiaji wa kutuelewesha namna ya kumtumikia Allah. Ibada zetu hatuwezi kuzijua wala hazitakiwi kwa kubunibuni, ila tuhakiki kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufundisha. Na Mtume kila alilolifundisha ni jambo lenye manufaa kwetu duniani na akhera. Kila alilofundisha Mtume lazima litanufaisha duniani na kesho akhera. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akatuongoza katika ibada mbali mbali, iwe masaa yetu yote ya maisha tuwe tunamwabudu Allah, kwa sababu hatukuumbwa kwa lengo jingine duniani, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu ila nimewaumba wanitumikie, masaa yote wanitumikie. Illa liya'buduni, manake waniabudu, na ibada ni utumishi kwa Allah. Isiwe mafuhumu ile fupi kidogo, mtu akiambiwa ibada ni nini akasema ni kuswali, kufunga, akataja nguzo tano za Uislamu. Ibada ni utumishi masaa 24 kumtumikia Allah, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatuongoza namna hiyo. Miongoni mwa ibada alizotuongoza, alituongoza tuwe tunasaidiana, watu wasaidiane katika mambo mema, wataawanu ala albirri wattaqwa, ndivyo sivyo? Kwa hiyo ni ibada, sio ibada kusaidiana, watu wasaidiane, ikawa ni ibada hiyo. Kujenga mapenzi kati yetu ni sehemu ya ibada, mpaka kuongea maneno mazuri, alkalimatu tayyiba sadaqa, tamko jema ni sadaka, ni ibada, sio ibada? Kujitokeza kwenye uso wa nduguyo kwa bashasha, tabasamu ni ibada. Unajitokeza kwa mwenzio unatabasamu, sio umenuna nuna kama vile umefanyiwa kitu hujafanywa chochote. Tabasamu ni ibada. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatuongoza katika ibada masaa yote. Silatur rahim, kuunga udugu ni ibada, sio ibada? Ni ibada, tena ibada kubwa sana, ibada ambayo lau kama mtu anaikata Allah anamkata. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba rahim, udugu, akauweka kwenye arshi, akamwambia unataka nini wewe udugu? Akamwambia man ata'ani ata'ahu Allah, yule ambaye ataniti man wasalani wasalahu Allah, yule atakayeniunga Allah muunge. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, na yule ambaye atanikata Allah amkate. Huu ni udugu. Kwa hiyo mtu akivunja udugu amevunja ibada kubwa sana. Birrul walidain ni ibada. Mtume akatufundisha birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi, na wazazi wema wao wanafanyiwa katika kila zuri, kila jambo, hawatakiwi kufanyiwa ubaya hata chembe. Leo hii ibada hiyo imevunjwa kweli, ibada ya wema kwa wazazi imevunjwa kiasi kwamba vijana wanaokuwa leo hata familia kwao ina maana ni yeye na mke wake anayemuoa na watoto wao, hao ndio familia. Ndio mafunzo tuliyoyapata leo duniani haya. Wazazi kwenye familia yake, nje wakichuma mali yao, andikia watoto, mke andikia watoto, jina lake na watoto, kesi imekwisha. Je, ukifa wewe mwanzo, wazazi wasirithi kitu, sio? Kwa hiyo birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi, kuwatii wazazi ni ibada, tena ni ibada kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akavifundisha vyote hivyo. Itau dhil qurba, kuwapa ndugu haki zao.
Ni ibada kubwa sana. Allah ameiweka rasmi, ndugu wana haki zetu kwetu. Leo ibada hiyo inatengwa, hiyo inavunjwa. Mtu akishakuwa na mke wake, yeye na mke wake na watoto wake, masuala ya udugu yatakuvuruga. Ndugu wanawekwa pembeni, hawajulikani. Ilikuwa kuna ndugu wanaoweza kutembea majumbani mwetu kirahisi sana. Mjomba anajisikia raha kuja nyumbani kwako anapotaka. Leo wajomba hawamo kwenye hesabu. Mashangazi ilikuwa wanaweza wakaja nyumbani kwako bila kusema. Leo akija mke na mume wanaulizana, amekuja hospitali au atakaa siku ngapi? Shangazi yako unauliza atakaa siku ngapi? Shangazi yako, dada wa baba yako. Ajabu kubwa imekuwa hivyo leo. Kwa hiyo tukafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zetu wa kila namna wawe karibu. Haki za maskini ibada. Maskini wana haki zao kwa kila mtu kwenye kipato chake. Wabni sabil, watu walioharibikiwa na safari wakafika kwenye mji wako, mambo yao yameharibikia, hata kama kwao ni matajiri. Inawezekana kwao ni tajiri, akafika kwako ameharibikiwa, ana haki zake na ni ibada kuzitekeleza haki zao hizo. Mtu kwenda kumshughulika na shida ya ndugu yake ili amtatulie tatizo fulani, Mtume akaipa nafasi ya mbele, akasema kwamba mtu ambaye atakwenda na nduguye kutatua shida yake ni bora huyo kuliko angekaa Masjidi Nabawi ya itikafu mwezi mzima. Ibada hizo leo ziko wapi? Kila mtu na lake. Ndugu zangu, Mtume huyo alitumwa rahmatan, na kila alichokifundisha ni kitu chenye manufaa, lakini leo tumekwenda mbali. Huyu Mtume sallallahu alaihi wa sallam alituongoza na akatuhamasisha sana kufanya kazi, kazi zinazozalisha chumo la halali. Narudia tena hapa, hasa vijana wanisikie sana, hasa wakiwa wameingia mashuleni wakafika vyuo wakatoka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitufundisha na akatuhamasisha kufanya kazi zitakazokupatia kipato cha halali. Hakutuongoza kwamba muajiriwe kwenye maofisi, sio hivyo. Kufanya kazi zitakazokupatia kipato cha halali. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau kama yanafuatwa mafundisho haya, nazindua vijana leo, waulizeni wale ambao wana kazi zao binafsi wanazifanya kwa uadilifu, kwa uchungaji mzuri, wakazichunga sawasawa, wakachunga maadili ya kazi. Waulizeni vipato vyao na vipato vya walioajiriwa. Utaambiwa wanaoongoza ni wale wanaofanya kazi zao bila ya kuajiriwa, na vipato vyao ni vizuri sana. Labda hao walioajiriwa baadhi yao wakiwa wapigaji wanapiga piga sana, hao wako juu sana kwa mapato. Lakini kama ni haya, hii mipango ya ajira iliyowekwa na viwango vya kupata vinajulikana, waulizeni wao na wale walio na hizo ajira. Sina maana ya kwamba na wakataza vijana wakipata ajira katika serikali zetu wazikatae, la hasha. Wakikataa kazi hizo, manake hizi kazi zifanywe na nani kwenye ajira zetu, kwenye serikali zetu, nani atumike? Ni wajibu wetu kufanya zikiwepo, lakini sio kila anaye graduate anangoja ajira, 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 wakati kazi zimejaa. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuongoza kwenye hayo. Na kama wasiwasi ni hivyo vipato, nimekuachia mwenyewe, chunguza, uliza, uliza wale ambao wana kazi zao wakazifanya vizuri kwa ufanisi. Itqanul amal, kuifanya kwa ufanisi, uwe mkweli, uwe mwaminifu, uwe na uvumilivu, utafute ushauri kwa waliokuzidi. Vitu vya namna hiyo vikifuatwa sawasawa, uwe na subra, kazi hiyo italipa kushinda ajira. Sijui tuko pamoja? Tuko pamoja? Naona vichwa vimehama au vimehamishwa na somo. Twende pamoja. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatuongoza kufanya kazi za halali zinazoweza kutupa kipato cha halali ili tupate furaha duniani na akhera.
Stress zinaondoka ukifanya kazi yako ya halali ukafuata masharti, hakuna stress. Ukiingiza haramu utajitia stress mwenyewe, utaanza kufuatiliwa hata na dola, umeshafanya vitu sivyo, utajiingiza stress mwenyewe. Lakini ukienda kwa misingi sahihi unaondoa stress kabisa, na ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho wa yote, lengo kubwa, ile kazi inakuvusha daraja vizuri. Ukifa unakwenda zako peponi kwa kazi yako hiyo. Ukienda kuulizwa kule, hesabu zinakuwa nyepesi, unaulizwa ujana wako uliupitisha vipi, kipato chako ulikipata vipi na ulikitumia vipi. Mambo mepesi. Hukumdhulumu mtu na wewe hukudhulumiwa, umekwenda vizuri, unahesabiwa hesabu yako nzuri kabisa peponi. Kazi imekuwa sababu ya wewe kwenda zako peponi kwa wepesi kabisa, na duniani umeishi vizuri kabisa. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia akiamsha akili zetu hizi kwenye suratu Yasin aya 71 mpaka 73. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Hivi hawakuona hawa watu vile ambavyo tumeviumba kwa mikono yetu? Vitu hivi tumewaumbia, tukawaumbia wanyama kwa mikono yetu, wakawa wao binadamu wanaweza kuwamiliki. Hawakuona hilo? Kumiliki wanyama, wanyama kumilikiwa, an'ama, wanyama wenyewe manake mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, watu wakawa wamemiliki wanyama hao wa kufuga hao. Sawa sawa, eh? Ametuongoza nini hapa? Hatukuona hilo. Hebu niambie, watu wanaomiliki mifugo, unajua kama watu wanaomiliki mifugo ni matajiri wakubwa sana. Nakumbuka Rais mstaafu Kikwete aliwaongoza kipindi fulani Wasukuma wakiwa wanatembea na makundi ya wanyama wanazunguka tu, akamwambia nyinyi nini kuzunguka na makundi makubwa, mnaharibu ardhi bure, uzeni wengine ili wengine muweze kuwa maintain vizuri, muwatengenezee sehemu za kuishi vizuri, wapate kupatoa maziwa vizuri, watatoa nyama zenye kunona kabisa. Walioelewa kidogo hivyo wakafanya hivyo ni matajiri kweli kweli. Allah anatuongoza kwenye ufugaji, kunapatikana maziwa, kunapatikana nyama wakifugwa vizuri, kunapatikana ngozi na mengineyo. Leo vijana wanaweza kuwa hata wazazi wao wana wanyama, lakini yeye amemaliza kusoma, anaweza kusema ngoja nipate ajira ili niwafanyie vizuri hawa wanyama. Wewe kisomo chako hakiwezi kukukomboa kwenye wanyama wenu, ukawafanya wakawa wazuri, mkawa matajiri. Watu wamebweteka, wengi wao wamebweteka, wachache waliozinduka wanafanya hiyo kazi. Allah akasema kuhusu hao wanyama, wadhallalnaha lahum, tumewadhalilisha hao wanyama kwa ajili yao binadamu. Faminha rakubuhum wa minha yakulun, wengine wanawatumia wakiwapanda na kuwabebea mizigo, na wengine wanakula nyama. Walahum fiha manafiu, kwa hao wanyama mna manufaa mengi mengi. Si tumetaja mpaka ngozi, ndivyo sivyo? Si hivyo tu, wa masharibu, tukataja maziwa, ndivyo sivyo? Afala yashkurun, hivi hao watu hawashukuru neema zote hizi? Hawazioni kuwa ni neema hizi zinaweza zikawakomboa kwenye maisha? Vijana, Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha hivyo. Hebu tuamke kidogo kwenye hilo. Manufaa yamejaa, wala sio ajira hizo za serikali, lakini vijana wengi wamefumbia macho. Allah subhanahu wa ta'ala akatuzindua tena kwenye Surat Al-Hijri aya 19 mpaka 21, wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasi, ardhi tumeinyosha vizuri kwa matumizi yenu nyinyi binadamu, tukaitupia milima kwelikweli humo ndani ya ardhi. Hatujazinduliwa hapo? Hivi milima haina kazi kwenye maisha yetu? Milima, mawe hayahitaji elimu kubwa, sio ajira zile. Kokoto sio ajira ndani yake, mna madini ndani yake, sio ajira. Lakini wengi wamekimbia hiyo. Wanaweza wakajiorganize vikundi, lakini ikawa vikundi vya kuzungumzia ukimwi tu. Tumejiorganize kikundi cha watu wangapi, 20, kwa ajili ya kudili na ukimwi. Sisemi kama watu wasifanye vikundi vya kutatua matatizo ya magonjwa, sisemi hivyo, lakini watu wamesahau kama mnaweza ukaorganize kikundi hivyo hivyo cha watu 20 30, wakatafuta namna ya kuweza kuelekea kwenye milima, wakapata mashine lao la kusaga kokoto, wakatoa kokoto, wengine wakaingia kwenye madini. Hizo zote Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza, lakini vijana wanaokuwa leo wametolewa fikra kwenye hayo, na uwachunguze watu wanaofanya vitu hivyo, vipato vyao na watu walioajiriwa. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, tukaotesha katika ardhi ile tuliyoinyoosha vizuri, tumeotesha mimea aina mbalimbali kwa mzani kabisa. Vijana wanaongozwa kilimo, na kuna wakati zinaweza zikatoka fursa za kilimo hata hawazioni, pengine ikatoka mikopo ya kuweza kukopa mbolea zikawasaidia, na watakuja kulipa bila ya riba. Hawaoni pia hapo fursa, wanazikimbia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezinyoosha hizo fursa zionekane. Hebu vijana amkeni, amkeni. Ardhi Tanzania, unatembea unakwenda, kimji kiko hapa, mote ni pori tu, linakubali kufanywa kila kitu. Watu wengine ukiona shamba zuri kubwa la miti au nini, unasema hili kwa vyote sio la Mtanzania hili, Watanzania hawamo. Ukiona kuna mimea mingine imenyoka vizuri pale, sio Watanzania hawa. Mashamba makubwa utaangalia utaona sio yetu. Sizuii kwamba wageni wasifanye kazi, tunawataka wafanye kazi, lakini tunaona mbona waliomo hawaoni kwamba mna kitu mle ndani? Mbona hatuoni kama mapori haya yanahitaji kufanyiwa kitu? Huenda pengine pia na elimu zetu zilizotoka kule hazikutuandaa, na huu ni mwito vile vile kwenye nchi yetu, iwe elimu zinatuandaa pia kuona rasilimali zetu zinatumika namna gani, watu waone ni hazina kweli na wanaweza wakazitumia. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, Allah akasema, na kwenye hiyo ardhi tukafanya ndio mna vitu vyenu vya kutafutia maisha, mna sababu zenu za kutafutia maisha ndani ya ardhi zimejaa tele. Ukichimba bawa ukafuga samaki utafuga, na mito imepita ndani ya nchi, ndivyo sivyo? Mito haikuzunguka nchini mwetu, haichimbiki mabwawa ile, ikichimbwa samaki hawafugiki. Na waulize watu ambao wamefanikiwa kufanya hivyo, nini kinatoka ndani ya hilo? Samaki wanaweza kwenda mpaka nje. Waliofanya hivyo wanafanya na wanafugika. Waman lastum lahu biraziqin, tena Allah anawaambia watu wazima, tumekuumbieni na wale wa kuwasaidieni, wala sio kama nyinyi ndio mnawapa riziki. Yaani kama vile anaambiwa mtu mzima, tukakuumbia na mtoto ambaye anaweza kukusaidia kazi hii, ukamrithisha kazi akaifanya vizuri, wala humpi riziki wewe kama huyo tuliyemuumba. Na kipindi kuna watumwa, ilikuwa watumwa pia Mungu anazungumza hao wanakusaidia ni kazi, wala sio kama nyinyi ndio mnawapa riziki. Tuzinduliwe namna gani? Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, kila kitu tumekishusha kwa mpango mzuri na hatushushi ila kwa mpangilio na kiasi maalum. Vijana, mimi ndio walengwa wangu wakubwa, sina maana wazee nimewatupa, na maana wazee nao kama wana rasilimali fulani fulani wawazindue vijana wao ili kuona kwamba ardhi ni mali, inafanyika vitu vingi, tumeidharau. Vijana leo wanaweza wakarithi ardhi kwa wazazi wao haraka sana, wanapatana kuuza, wachukue pesa, kila mmoja aelekee mjini. Tena wanaambiana uza bwana, kila mtu akafe na chake, na pengine mzazi hajakufa, wanampangia mahesabu afe ili wauze. Jamani, hazina maana yote hizi ardhi? Zinayo maana. Ajira iko baada ya kuuza ardhi, enda akatembee mjini huko anatafuta ajira. Allah subhanahu wa ta'ala akatuzindua tena akisema hivi, fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, swala inapomalizika tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Allah.
Maana yake Allah amemwaga fadhila zake tele huko katika ardhi. Miongoni mwa fadhila zisikilize katika Suratul Mulk aya ya 15, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan, yeye Allah ndiye aliyekufanyieni ardhi imedhalilishwa, mnaweza mkatembea mkasafiri mkatoka hapa mkaenda kwingine. Famshu fi manakibiha, tembeeni katika pambizo pambizo za ardhi, mwende huku mkienda kule mkienda kule, unatoka mkoa mpaka mkoa mwingine, mji mpaka mji mwingine. Wakulu min rizqihi, ili muweze kula katika riziki zake. Maanake ndani ya kusafiri kuna manufaa utakaoyapata. Wa ilaihi nushur, na mwisho wa mambo yote ni kufufuliwa, mkenda kwake kuhesabiwa, kukusanywa, kuhesabiwa. Narudia ile aya ya Suratul Jumaa, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard, swala inapomalizika mmekwisha imaliza, tawanyikeni katika ardhi. Manake mnao uhuru wa kwenda na ardhi yenyewe inakubali kuwabeba kufanya hivyo. Wabtaghu min fadlillah, na mtafute fadhila za Allah katika ardhi. Allah amekwisha ziweka, ni nyinyi kuzitafuta namna ya kuziendea. Biashara zimo hazimo, eh? Na biashara za aina mbalimbali humo, za kuuza vitu mbalimbali vinavyotoka ndani ya ardhi. Achilia mbali kwanza vile vya kutoa nje, acha vinavyotoka ndani ya ardhi vimo tele. Ni watu kuamkia na kuchangamkia tu. Ila akazindua kitu kimoja Allah subhanahu wa ta'ala, na ndicho nilichokianza kwenye utangulizi aliposema hivi, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mumkumbuke Allah sana wakati mnatafuta hizo riziki, tena mumtaje sana ili mpate kufaulu. Maana yake mkiingia katika mihangaiko yenu, mkimsahau Allah, utapeli hutouogopa, ubabaishaji hutouogopa, utasema uongo ili upate faida. Ndivyo sivyo? Wanafanya watu hivyo. Uaminifu unatoweka. Chukua mali hii bwana, nenda tarehe fulani utakuja utaleta, hamna wasiwasi, chukua mali. Kauli hizo wazee wetu walitoka kwa mali kauli, ameaminiwa tu, anapewa mzigo, anakwenda tarehe waliopatana, anakuja kweli, analipa, anachukua nyingine, wakatoka. Leo akishapewa mzigo namna hiyo, ameondoka, amana imepotea. Utatoka namna hiyo? Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na mumkumbuke Allah sana mnapokuwa mnahangaika ili mpate kufaulu. Bila ya kumkumbuka Allah huwezi kufaulu, kwa sababu utaondoa ukweli, utaondoa uaminifu, utaondoa subra, utaondoa vyote, hutataka ushauri, vyote vitakuwa vimeharibika. Lakini ukimkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, hii kazi utaifanya vizuri, na ardhi imewekewa dhamana ya kutupa vitu mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka dhamana kwenye hilo. Siku moja masahaba wakiwa wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo lao fulani fulani, akawapitia mtu ametingwa na shughuli zake, anaondoa pale, akibeba anapeleka pale, anapeleka, ametingwa sana. Mtu mmoja ana nishati sana, active kweli kweli, na ana nguvu. Masahaba walipomuona wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lau kana hadha fi sabilillah, huyu mtu shughuli anayoifanya hii ingekuwa katika sabilillah. Wao walikuwa mafuhumu ya sabilillah wameifupisha kidogo, waliona nguvu zake zile angezipeleka kwenye jihadi kwa maana ya vita. Sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua vichwa vyao akawaambia, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan, kama mtu huyu ametoka nyumbani kwake anahangaika kwa ajili ya watoto wake wadogo awape riziki ya halali, fahuwa fi sabilillah, huyu mtu yuko katika sabilillah. Ya salam, kutafuta riziki yako ya halali yuko ndani ya jihadi kwa ajili ya familia yako. Imekaa sawa? Riziki yako ya halali kwa ajili ya familia yako, unahangaika ndani ya jihadi fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, kama ametoka nyumbani kwake amekuja kuhangaika kwa ajili ya kuhudumia wazazi wake wazee ambao siku hizi tunawatoa katika familia. Anahangaika kwa ajili ya kuwahudumia wazazi wake ambao wamezeeka. Basi huyu hangaiko lake hili yumo katika sabilillah. Imekaa vizuri? Wa in kana kharaja ala nafsihi ya'ufuha fahuwa fi sabilillah, kama ametoka huyu nyumbani kwake kuja kuhangaika hivi kwa ajili ya kuitunza nafsi yake, asitapeli, asiibe, anajichunga ili ale mali ya halali, fahuwa fi sabilillah, yumo ndani ya njia ya Allah huyu. Maana yake anapofanya hivi, hata sababu za kuitikiwa dua ni miongoni mwayo. Mtu mmoja alikuwa anaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ametoka ametingwa, amehangaika, anakwenda, nywele zimechafuka, jasho nini, alafu mikono ameinua, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Mtume anasema mtu huyu anaomba hivi asaidiwe, wakati chakula chake cha haramu, mavazi yake ya haramu, amekulia katika haramu, atajibiwa vipi dua huyu? Kwa hiyo kula halali jamani ni katika moja ya kusababisha dua ziitikiwe. Sawa sawa. Tukila mali za haramu maombi yetu hayaitikiwi. Riziki za halali zimejaa, tuhangaike, tuwe wa kweli, tuwe waaminifu. Ndugu zangu, katika hadithi aliyoipokea Imam Bukhari, hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi: ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi, min amali yadihi, hajakula mtu chakula bora sana kuliko chakula alichohangaikia kwa jasho lake. Amejituma, mikono yake inafanya kazi. Si lazima hiyo imetokana kwenye mkono moja kwa moja. Kichwa chako kimefanya kazi kikazalisha hiyo, nguvu zako zimefanya kazi ikazalisha hiyo, imetokana na nguvu zako, juhudi zako, umekula chakula bora sana. Haizuii mtu kama naye aliajiriwa akafanya halali kule, sawa sawa. Haina maana hii kwamba tumezuia hiyo, lakini tunazindua fursa zilizotuzunguka, mbona zimetupwa? Watu wanafuga kuku, wanafuga ng'ombe, wanafuga mbuzi, vyote hivi, kilimo kipo, uuzaji, biashara mbalimbali zipo, milango imefunguliwa ipo. Mbona watu wamesahau sana haya? Sisemi wote, najua kuna wengine hapa mashallah wako vizuri, Mwenyezi Mungu awadumishe, na wale waliosahau Allah wazindue. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatuzindua akisema hivi, baba yetu Adam kana harathan, abuna Adam alikuwa mkulima, ajira ya serikali. Baba yetu Adam alikuwa mkulima na aliishi akazaa akalea mpaka tukafikia leo tumejaa tele dunia. Alifanikiwa hakufanikiwa? Tuko pamoja? Akatueleza Nuh alayhi salam alikuwa najaran, kapenta, alipiga kazi yake vizuri sana, na huku ni nabii, kazi inatoka mikononi mwake, anafundisha watu hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Aliishi hakuishi? Alifanya vizuri hakufanya vizuri? Bali anasifiwa ni katika ulul azmi minar rusul, watano bora ngangari, mitume wale ngangari kweli kweli. Nuhu ni ndiye wa kwanza alikuwa katika historia, ndiye alikuwa ametajwa namba moja. Idris alikuwa khayat, mshonaji, anapata kipato chake cha halali kwa kushona nguo. Hatujui siku zake alikuwa virahani viko au alikuwa akitumia kompyuta au anashona hata kwa mkono na kutumia vitu ala zake za kawaida, lakini anashonea watu nguo na watu wanamlipa na ameishi. Ziko kazi hizo haziko? Ibrahim na Lut alayhim assalam walikuwa na kazi mbili, kilimo na ufugaji, na ufugaji ulikuwa umetawala sana kwao. Nabii Ibrahimu alayhi salam katika watano bora yumo hayumo? Manabii watano bora yumo.
Alikuwa mfugaji na mkulima, alafu mkarimu kweli. Malaika wamemtembelea kwa sekunde chache tu, dakika ngapi amewapumzisha, amekwisha chinja ndama. Mkarimu, amemchinja kabisa, amemwandaa na mikate awaletee kula. Yeye hajui kama ni malaika, anajua ni binadamu. Nyama zimekuja tayari, zimekwisha choma, anakuta ni malaika. Mfugaji na mkulima. Ardhi hiyo inafanya kazi, ndivyo sivyo? Nabii Saleh alikuwa mfanya biashara alayhi salam, mfanya biashara wa kuzunguka huku na kule, toka mji mpaka mji, peleka mzigo, anarudisha, chunguza huku unahitajika nini, kinatakiwa nini huku, anapeleka, anarudisha nini huku. Waliishi manabii hao. Nabii Daud alayhi salam alikuwa mgonga vyuma, anaitwaje? Mtu wa chuma na welding, Muhunzi. Ila yeye Mungu alimpa kitu cha ziada. Katika kitu cha ziada alichopewa ni kwamba chuma kwake kilikuwa kama biskuti, chuma kama vile bablish kwake yeye, ilikuwa hiyo kwake nyongeza. Kwa hiyo anapotaka kutengeneza vitu muhimu, anakuwa na watu wake wa kufanya ile kazi, anapewa ile chuma na kikunja tu papa ile namna inayotakiwa, anawakunjia, alafu anawepa unga unga, anawapa pale unga hapo, unga hapa, piga lihamu pale, hapa na hapa. Lakini kazi ya kukunja ilikuwa iko kwake. Allah subhanahu wa ta'ala katika miujiza yake alimlainishia chuma. Ni kazi ya Allah hiyo, kufanya kitu anakigeuza wakati wowote, kama vile ambavyo anaweza kukutoa katika maisha magumu kwa kufanya kazi kidogo, kajituma. Anafanya vitu hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Moto kazi yake sikuunguza, kwa Nabii Ibrahimu ulimuunguza. Ni kazi ya Allah hiyo anafanya kwa watu wake. Nabii huyu Daudi akafanya chuma laini. Watu si wanazaliwa kwa baba na mama, ndivyo sivyo? Nabii Isa alizaliwa hivyo, si Mungu anasimamia mambo yake. Kwa hiyo usikate tamaa, anaweza akasimamia mambo yako ukapata riziki yako ya halali kwenye ardhi hii unaoipita pita kila siku. Usidharau, jitume. Nabii Musa alayhi salam na Shuaib na Muhammad alayhi salatu wassalam, wote hawa walichunga wanyama. Na Nabii Muhammad akaongeza na pili ya pili pia naye alifanya biashara. Hakufanya kwa muda mrefu, lakini alifanya biashara na kuchunga wanyama. Wote hawa walichunga wanyama. Ndugu zangu, Luqmanul Hakim alimuhusia mwanawe akimwambia, ya bunayya istaghna istain bilkasbi alhalal, mwanangu jisaidie, jitume kwa kutafuta kipato cha halali. Jitume kutafuta kipato cha halali. Fa innahu maftaqara ahadun qattu illa asabahu thalathu khisal, kwani mtu hatoingia kwenye ufukara hitajio lake likawa kubwa, anahitaji kila siku, anahitaji, ila akipatwa na hali hiyo, kuna mambo matatu yatajitokeza kwake. Mwanangu, fanya kazi upate kipato cha halali, usije ukaingia kwenye hitajio kubwa la maisha, utapata matatizo matatu. Akamwambia, la kwanza, riqatun fi dinihi, atakuwa dhaifu mtu kwenye dini yake, kugeuzwa mara moja, mwepesi. Watu wakija na hela tu wanamwambia sema hivi, anasema, fanya hivi, anafanya. Vitu vya haramu vyote anavifanya kwa sababu ya shida za maisha, amekuwa ana riqatun fi dinihi, mdhaifu kwenye dini, dini yake haina uimara. Unatakiwa dini iwe na uimara, unajiamini. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, waliosema bwana wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo. Msimamo gani? Msimamo sio kupiga takbir takbir takbir, sio msimamo hivyo. Msimamo ni ile namshukuru Allah, hii ni haramu, mimi sifanyi. Alhamdulillah, kusema uongo hakutakiwi, mimi sisemi uongo. Riba imekatazwa, mimi alhamdulillah simo kwenye riba. Huu ndio msimamo. Yale yaliyokatazwa ukawa uko barabara, huwezi ukaingia ukateleza. Ukiwa namna hiyo, basi malaika hushuka wakakwambia, msiogope wala msihuzunike, msiogope haya maisha yakakusumbueni.
Wanakuleteeni upulizo wa nguvu hivyo. Na siku ile roho inatoka, wanajitokeza wazi wazi wakikuelekeza unakokwenda ni wapi. Usiogope wala usihuzunike kwa ulioyaacha nyuma, na huku unakokwenda usiogope. Kwa hiyo ishara njema kwa mtu aliye na msimamo kwa dini yake, malaika siku zote humpa bishara ya kumwambia kuwa imara, wala usiwe na wasiwasi. Unaweza ukasema, mbona mimi sijawahi kumuona malaika? Moja katika mawili, hujamuona manake hujakuwa na msimamo, na pili, malaika huwa haonekani hivyo. Kwani Ibilisi uliwahi kumuona? Jamani, kuna mtu aliwahi kumuona Ibilisi? Mbona huwa tunasema bwana shetani hapa, bwana nisamehe bwana, shetani amenitia wasiwasi. Kumbe shetani anaweza akaja akakutia wasiwasi, inawezekana eh? Ila malaika kukuletea habari njema, tuwe na wasiwasi kwenye hilo? Lipo hilo. Kwa hiyo mtu akiwa hakutafuta riziki yake ya halali mpaka akawa na mahitajio mengi, anakuwa dhaifu katika dini. La pili, dhafun fi aqlihi, akili inakuwa dhaifu, haifikiri vizuri. Njaa imemshika, njaa nyingi, matatizo mengi, amefika nyumbani analalamikiwa hili na hili na hili, hana kazi, hana kipato chochote, akili inashuka, inadumaa. Kwa hiyo anamwambia jitahidi, tafuta kipato cha halali ili akili yako iwe imara. Wadhihabu murua, anakuwa ule utu wake unapotea. Utu, sifa ile ya huyu bwana barabara, hiyo inapotea. Uimara mbele za watu unapotea, anakuwa hana haiba. Sijui maneno yote niliyotumia sijui imeeleweka. Hana mvuto. Akija hivi watu yupo yupo tu, utu wake unashuka, zile sifa za utu, kuwa amekuja bwana fulani, anamsikilize mazungumzo yake, anasemaje bwana, anasikilizwa, lakini nani amwangalia nani, watu wanaendelea na shughuli zake, utu umeshuka. Sawa sawa, eh? Hana kazi, hana kipato, hana chochote, watu wakikutizama tu anakukimbia, utu unashuka. Na moja kubwa katika hilo aliyomwambia ni ile istikhfafu nnasi bihi, watu wanamfanya mtu hafifu kabisa, ndio utu umeshuka hivyo, hafifu, akitokeza kama hajaja mtu. Kwa hiyo hebu tusikae bure, jambo ambalo leo limeanza kuota mizizi kwa vijana. Wanakaa bure bure na wanatamaa ya vipato vya haraka, wakabuni kubeti eti watapata vipato vya haraka. Makosa makubwa sana. Hata kipato chake kidogo alichonacho anakibeti, anakipoteza. Kubeti hakuleti pesa, kunanyang'anya pesa, kunanyang'anya mtu muda, kunanyang'anya mtu akili yake. Unawaza kitu cha kijinga. Nafikiri tukitoa ushauri wa kushauriana pamoja pamoja, hata uongozi wetu ungeangalia angalia sana madude dude ya kamari kamari haya yanaharibu nguvu kazi haya. Yaani wangeangalia kwa kina, tunapoteza nguvu kazi, haiwazi vitu vya kuzalisha. Nguvu kazi imekaa. Niliwahi kuona picha moja, vijana wamekaa mpaka usiku wanasinzia kwenye mabenchi hivi. Pale pana watu wa aina nyingi, wengine tamaa zile, wengine kuangojea wenzao waibie, basi hakuna kitu kingine. Nguvu kazi inapotea kwa fikra za kupata pesa kwa njia za kubeti, ambayo ndio yapo leo. Kamari zinabuniwa kila siku, ukifungua simu tu umeletewa hiyo hapo, hiyo hapo, utatajirika, jina lako sijui limefanya nini. Wewe jina langu umelitafuta la nini? Mimi kwani niliwahi kucheza hata siku moja mpaka unaniambia jina lako limechaguliwa? Uongo tu. Sasa wakimshika kijana namna hiyo, anavuruga akili yake, anaona eti nimechaguliwa, ngoja nijaribu. Umechaguliwa na nani bwana? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatuvuruga. Taimu ya adhana ikifika, tuendelee na ratiba zetu msikitini, wala tusizivuruge. Sawa sawa. Tusikilize hadithi hii na tunaelekea ukingoni. Ameisimulia Abu Huraira, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, almu'minu alqawiyyu khairun Wa ahabbu ila Allah min almu'mini dhaif, muumini mwenye nguvu ni bora sana na anapendeza sana kwa Allah kuliko muumini dhaifu. Isije fikra kwamba ikitajwa nguvu ukafikiria misuli tu, kubeba vyuma tu. Nguvu za mambo mengi. Una nguvu za kipato, wewe ni muumini mwenye nguvu na kipato chako kinahitajika katika dini yetu. Ni kweli si kweli? Una uwezo wa kuelimisha watu, una nguvu za kuelimisha, elimisha. Nguvu hii inahitajika katika jamii. Una uwezo wa kusimamia jambo fulani, we sauti yako inaweza na akili yako inaweza, programu hii fulani ni mzoefu sana, ataisimamia. Hiyo ni nguvu inahitajika katika jamii yetu. Sawa sawa? Kila aina ya nguvu ambayo mwingine hana, nguvu hii huyu mtu anapendeza kwa Allah na ni mtu bora sana kuliko yule dhaifu. Lakini Mtume kwa mapenzi yake na uongozi wake ulivyo mzuri hakuwakatisha tamaa, akasema hivi, wa fi kullin khair, na katika kila mmoja, huyu mwenye nguvu na asiyekuwa na nguvu, ndani ya kila mmoja kheri ipo. Hivi kwa mfano, kuna watu wawili wanaishi pamoja, mmoja mrefu, mmoja mfupi. Unataka kuniambia huyu mfupi hana kazi nzuri ambazo anaweza kuzifanya kushinda mrefu? Zipo? Hakuna? Hata kipofu na anayeona wanaweza wakasaidiana. Kila mmoja anamhitajia mwenzie katika yake. Pengine huyu kipofu ni mtaalamu kweli kweli, anaona humu ndani ya kichwa huyu kumshinda mwenzie, hatomuongoza. Hakuna hilo. Mtaalamu huyu anakuja, yeye anaona, lakini anamuuliza maswali, yeye bwana, tunahitajia jambo fulani. Hilo ni moja, mbili, tatu, hivi na hivi na hivi. Jamaa anafanyia kazi, wanaishi pamoja, kila mmoja ana namna yake na ana kitu chake ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Mtume akasema wa fi kullin khair, katika kila mmoja ndani yake iko kheri. Ya Rasulullah, tumesikia, tupe mwongozo. Akasema hivi, ihris ala ma yanfauk, pupia yatakao kunufaisha duniani haraka sana na kesho akhera. Changamkia ukiona jambo lina manufaa, usikae ukabweteka. Wasta'in billah, na utake msaada kwa Allah wakati unataka kulifanya ili jambo hili litazaa. Chap chap, usichelewe, fanya. Wasta'in billah, ya Rabbi nisaidie, unalifanya hilo. Akasema wala ta'jiz, wala usikae boya boya tu, usiwe boya umekaa tu upo upo tu unangojea pesa za kubeti. Hatutakiwi kuishi namna hiyo. Tumia juhudi zako, nguvu zako zinahitajika, akili yako inahitajika. Wala tajiz, usiishi boya boya. Wa in asabaka shay'un, kama jambo litakuwa limekupata baada ya juhudi zako zote ulizozifanya likatokea kinyume na vile ulivyofikiria, fala taqul, usije ukasema lau anni fa'altu kana kadha wa kadha, kama ningefanya hivi basi ingekuwa hivi na hivi. Usiseme tena hivyo. Kama ulifanya juhudi matokeo yakawa kinyume na ulivyopanga, mwachie Allah. Sema walakin qul qadarullahi wama shaa faal, au qaddara Allahu wama shaa faal. Hii ni mpango wa Mungu, amepanga Allah na anachotaka ndicho kinachokuwa.